Hello guys, watu wangu wa nguvu, nimekuja tena kuelezea zaidi kwa sababu nimepokea simu zingine hapo. Nikaona siwezi wajibu kila mtu kwa sababu kwa wale watu wako single wanauliza maswali sana, si lazima ukuje kwa kamera. Niliwaambia tena, nawekanga namba yangu pale chini, wewe kama unajua uko single na ungependa kupata mtu. Tunafanya registration ndio tujue wale watu wako serious. Hapo mbeleni nilikuwa naifanya free of charge, but nikaona watu wanachezea sana, watu wengi hawakuwa serious. So nikaona haina haja mtu mwenye ako na feelings achezewe na mtu mwenye hayuko serious. Mtu kucheza na feelings zako ni makosa sana. So nikaonelea ni watu wawe wana register. Unatoa registration fee kama uko serious. Kwa sababu niko na watu wengi sana wale wanataka watu wengine wako nje, wengine wako hapa Kenya. So we kama uko serious na unataka mtu, nitaweka namba yangu hapo, unaweza ukanipigia simu nikuelezee zaidi. Si lazima ukuje kwa kamera. Si lazima ukuje kwa kamera, tunaweza tukapangana vile tutafanya. Bora ukuwe mtu genuine, kwa sababu ile kitu mimi nafanya follow up. Kwa sababu sitaki watu wa kuchezea wengine. We kama unajua uko serious, jiweke tu kando roho safi, kwa sababu nitakusanitize na nitakuanika. Na si niko na picha ya kila mtu, kwa sababu ukitaka mtu unanitumia picha na share kwa mwenye mimbi mnapelekana na yeye, kwa sababu kila mtu mimbi, kuna mtu anasema nataka kabila hii, sitaki hiyo kabila ingine. Mwingine anasema nataka hii, mwingine hataki hii miaka, mwingine anataka hii miaka. So ndio maana unaona mimi nafanya hii kitu nikifuatilia, kwa sababu nataka kila mtu akuwe serious. Na we kama uko serious, chukua namba yangu pale na unichat. Tunatoa registration fee, watu wanauliza ni kwa nini. Hebu nijiulize, kwa sababu hii maswali yote ni mimi inafikia. Kutafuta mtu lazima nimuulize maswali. Angependa bibi anakaa aje? Ama anapenda mtu anakaa aje? Watoto wangapi? Kabila gani? Unajua kuna tribe watu hawapendi na kuna wengine wanapenda. So hii maswali yote iko kwangu, kwa sababu nikikupea namba saa hii hata unaona aibu ya kuuliza mtu hiyo maswali yote. Uko na maswali 100 lakini huwezi ukauliza, unaona aibu. So mi kwa sababu nataka kujua ukweli lazima nikuulize maswali. Na sasa hiyo credit nitakuwa natoa wapi? Kama uko nje ya Kenya, lazima nikuwe na bundles. Lazima nijipe time. Lazima nijitolee my energy, my time. Kwa sababu sasa nitakuwa nafanyaje free of charge? Nitafanyaje? Credit nitatoa wapi? Ndio nikushughulikie mpaka upate mtu mwenye unataka. Nitafanya aje? Lazima uregister. Wengine wanasema hii sijui nini. Unajua si lazima. By the way, kukua single, hauwezi ukakufa juu uko single. Hiyo hapana. Hauwezi ukagonjeka ulazwe hospitali ati uko single. Hauwezi ukakuwa mwenda wazimu ati uko single. No. So hii ni kitu ya kujitakia. We mwenyewe ndio umekubali unataka. Na kama unataka, lazima nione effort yako. Lazima nione seriousness yako. Kwa sababu siwezi amuka hivi naanza kufanya vitu zenye nilikuwa naifanya free, na kuna wengine walipata sana, watu wengi walipata hiyo time, lakini ma players walikuwa wengi. Kuna msichana anaenda Spain. Anaenda tu hii Juni yenye tuko. Hii Juni itaisha. Wakienda nachukua video watanitumia. Nitaongea na wao na nitashare tu hapa. Kijana amefanya kila kitu, amemprocessia makaratasi, amepata mapassport. Saa hii ako kwa process ya visa sasa. Anaenda Spain. So Hao walipatananga tu wakati nilikuwa naingia live najaribu kuunganisha watu. Wengine wanasema hii mbona sijui nini. Unajua wale wanajudge ni wale wako kwa ndoa, wale wako life yao iko sawa. Hao ndio najua ndio wanajudge. Lakini usikai judge kwa sababu hata wewe siku moja utajipata kwa hii situation. Utashindwa ulikuwa unaongelelea nini. Unajua kiatu yenye hujavaa huwezi jua inafinya wapi. So ukiona mtu ako single na anatafuta, wacha kumjudge. Yeye ndiye anajua. Wacha kumjudge, wacha kuweka ma complaints, wacha kuweka mambo mingi. Kwa sababu si lazima, mi sijalazimisha mtu yeyote. Sijakwambia ukuje nikutafutie. No, wewe ndio unanitafuta. Hakuna mtu nimemwambia wewe kuja chukua namba nipigie nikutafutie mtu. Hapana. No, hakuna. Wewe ndio umenipigia simu unaniambia uko hivi na hivi na hivi na ungependa mtu. So wale wana complain, najua ni wale wako sawa tu. Wale wako sawa. Siku yenye utakuwa single ndio utajua, ndio utaelewa. Sasa huwezi elewa. Hata ukielezewa sasa huwezi elewa. So ningependa kusema kwa wale watu, kuna watu wa 50 plus, eh? Kuna wale wasichana walikuwa wanatafuta wanaume wa 50 plus. Kuna wawili wale wako serious. We kama unataka unaweza niambia. Hii ni kitu serious, hatutaki joke, hatutaki players, hatutaki mchezo. We kama unajua ni mchezo uko nayo, Chezea tu huko mbali kwa sababu mimi nitakuanika. Sikuangi mzuri sana saa zingine. Nataka kufanya vitu zenye ziko serious. We kama uko serious, nitafute. Chukua namba yangu hapo chini, alafu nitakupea the way forward. Wengi wanasema yeye sijui nini. Unajua saa zingine ukisikia saa zingine kama kuna watu wanasema mimi siwezi pata hiyo pesa, mimi siwezi fanya hivyo sijui nini. Si ukuje kuja kwa nini, kuja kwa live, kuja kwa kamera, ingia hapa live ujieleze. Wale watu watajitokeza wanakutaka, napeana namba yako roho safi. Hapo sina complain, hata sifuatilii. Lakini kama ni private, lazima ulipie private. Ama wale watu wako serious kabisa. Na si ati nakupea mtu mmoja. Unajua kuna watu wanauliza hii sijui nini, si mtu si mmoja na unapata. Huwezi pata mtu wa kwanza, upate mtu wa pili, upate mtu wa tatu, upate mtu wa nne, wa tano ama wa sita, au watu wote ukose hata mmoja. Unless hata wewe uko serious. Unless pia wewe uko serious. Kwa sababu huwezi pata, tuseme mi nataka Mkikuyu ama nataka Mjaluo ama mimi nataka Mkisii from, wacha tuseme from 35 to 40. From 35 to 40 nipewe watu kama sita hivi. Wote wako hiyo age na the same same tribe. Watu kama sita ama saba na nikose hata mmoja. Hata mimi si nitakuwa nachagua sana, nitakuwa nachagua. So si eti ni mmoja tu unapata, ni huyu kama hafai unasema tu unapewa mwingine, kwa sababu kuna wale wanasema wao wanataka private. But hata kama unataka private lazima nikuwe na picha yako, lazima hata video naweza kuwa na video yako, unaweza chukua video unitumie. Sana sana picha, sana sana picha. Na kama uko na mchezo usikuje, kwa sababu nitakuanika tu hapa hapa tu. Na hakuna kitu utafanya kwa sababu niko na lessons ya ile kazi nafanya. Niko na lessons ya kazi yenye nafanya na hakuna kitu unaweza ukafanya. Kwa sababu wewe ndio umejileta, umekuja kwa hii platform ukasema unataka mtu, nikakuunganisha na mtu fulani. So lazima nikuwe na details zako, nikuwe na kila kitu yako. Nijue umetoka wapi, miaka yako na kila kitu. Na nataka wale watu wako serious pekee. Wale watu wako serious. Yani msione nini. Kwa wale unasikia wanajudge wanasema hey, sijui nini, hey, kulienda sijui kukakua. Ni wale watu wako sawa, wale watu wako na watu, wale watu wako kwa ndoa. Hao ndio wanasema. Siku yenye utabaki peke yako ndio utajua. Sifanyi hivyo kwa sababu ya nini ama nini, ni ila watu wengi wanakuja kwangu. Watu wamekuwa kwangu wengi sana. Wakisema, aki kama unaweza pata mtu genuine, mimi niunganishe. Hivyo hivyo tu, hivyo ndivyo ilianza.
Kutoka Januari hivi ndivyo ilianza, ikaanza, ikaendelea. So nikaonelea wacha niunganishe wale wanataka. Kwani ukipata mtu kuna shida gani? Kuna makosa gani? Kuna dhambi gani? Watu wanajua tu kujudge. Kujudge ndio watu wanajua. But kiatu yenye hujavaa hauwezi jua pahali penye inafinya. So kwa wale watu wako serious, niliwaambia tena kuna registration fee na silazimishi mtu. So watu wasianze kujudge sijui nini. Wewe ndio umekuja na umejileta na unataka hivi na hivi na hivi. Kuna watu wako nje wengi sana. Kuna wa US, kuna wa UK, kuna watu wengi sana wako outside Kenya. Pia Morocco kuna watu niliwaambia tena, wako wengi hata Uganda, Tanzania, wale wananipigianga simu, wale wanatafuta watu. Lakini hii process nikaichukulia ikiwa serious kwa sababu watu wako serious. Na nimeshughulikia wale wako wameregister. Hata pale kwa comment wanaweza waambia. So sijalazimisha mtu akuje nimtafutie, sijakuita, sijakupigia simu nikwambie kuja nikutafutie, na sijakwambia niko na watu napeana, hapana. Hiyo ni mapenzi yako, ni kutaka kwako. Wewe ndio umeonelea ni vizuri unitafute. So ndio maana nilikuwa nawaelezea kwa wale watu wenye wanataka watu, kujeni ni waunganishe, na ni watu genuine, watu wako very serious. Mimi na dealing na vitu zenye ziko serious. Na ndio ninawaambia ukinichezea mimi nakuanika. Nakuanika na sitaki watu wa kuchezea wengine kwa sababu ni makosa sana kuchezewa na mtu mwenye yuko serious na uko serious. Ndio maana nilisema kila mtu atakuwa ana register. Wewe kama unataka una register. Una register. Halafu namba naweka hapa, unaweza ukanichat, unaweza ukanipigia simu kama uko na swali. Na zaidi mtaendelea kujua. Kwa wale walikuwa wanataka manguo, mambel za mtumba bado nauzanga na kutumanisia pahali penye unataka. Kama unataka kuchaguliwa za watoto, za watu wazima, na kuchagulia tu na kutumanishia pahali penye unataka. Ama kama kuna kitu yoyote unataka na kuunganishia tu. Na kuconnect unaipata, ama na kutumanishia wale wa maplot, bado plot ziko, zile za Thika ziko, za Juja ziko. Na zile nyumba tulikuwa tunauza pale Thika, bado zingali ziko. Hazijaisha, zimebaki kidogo. Wewe kama unataka unaweza ukaniambia. Ile plot ya Kitengela iko, ile ya Gilgil bado iko. Wewe kama unataka plot unaweza ukaniambia, kama unataka gari pia unaweza ukaniambia. Kama kuna kitu maybe ungependa nikukonfirmie, labda uko far, naweza nikakukonfirmia ujue price maybe. Ya vitu mingi nafanya, nafanya vitu mingi na nafanya vitu genuine. Mimi sitaki mtu akunichezea ama kuja kunipima kwa sababu na dealing na wale watu wako serious pekee. Sitaki watu wenye hawako serious kwa sababu hii life ni makosa sana mtu anakuchezea tu saa ile uko serious. Tunataka wale watu wako serious ndio life iweze kuendelea na kila mtu vyenye anataka. Kwa hivyo watu wangu, asanteni sana. Nimeonelea niwaelezee kinaga ubaga kwa sababu watu wengi sana wako na maswali. Kunaenda aje, iko aje, kutakuwa aje. Ndio maana nimeonelea niwaelezee. So nitaweka namba yangu pale. Ukitaka utanipigia kama kuna kitu yoyote unataka. Kama unataka gari, magari ziko za Japan smart sana. Ukitaka gari unaweza niambia. Unakuwa na half of the money. Kama gari ni ya 800, unakuwa na 400, hii ingine unalipa pole pole. Hakuna interest. Hapo hakuna interest. Niliwaambia tena hakuna interest. Hakuna interest. Unalipa tu. Na ile price yenye nimekuambia ndio unalipa nayo. Kwa hivyo watu wangu, asanteni sana. Msisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike na kuturn on your notification. Tukiweka kitu ingine iweze kufikia. Asante sana.